Kuna kitu ambacho lazima tukiweke sawa kwa faida ya mpira. TFF na bodi ya ligi wanapaswa kuliweka hili sawa. Mechi zote zimetumia Football Video Support FVS kama sikosei na kama nitakuwa sahihi. Timu kadhaa zimehukumiwa kwa sababu ya Football Video Support FVS. Simba amepata hukumu, Coastal Union amepata hukumu, Azam amepata hukumu na wachezaji kadhaa wanazikosa mechi kwa sababu ya hizo red card ambazo zimetokana na FVS. Katika hali ya kushangaza, sijajua ni bahati mbaya ama coincidence, mechi kati ya Kagera dhidi ya Singida Kaitaba, katika uwanja ule ule ambao ulisababisha Simba wapate red card ya David Kameta Duchu, ni katika uwanja huo huo striker Tegis amefanya kosa la kiwiko kama sikosei, ambayo ilipaswa kuwa red card kama wangeenda kwenye FVS. Naambiwa FVS haikuwepo mechi kati ya Kagera dhidi ya Singida, na kama mnasema ilikuwepo, kwa nini hawakwenda kureview lile tukio? Simba anaenda kwenye mechi ya Singida anamkosa Ibrahim Jabar na Kameta kama sikosei. Anaenda katika mechi ambayo anamkosa mchezaji akiwa yeye alifanya kosa ambayo ilienda kwenye FVS. Lakini Singida anaenda akiwa na advantage ya mchezaji wake Tegis ambaye pia kikawaida kutokana na ile tukio alitakiwa kupewa straight red card na kukosa mechi ambayo leo likely angetakiwa kuikosa hiyo mechi. Sijajua kama ni coincidence, sijajua ni bahati mbaya. Na je, tukio limeonekana, kamati ya masaa 72 inasemaje? Kwa sababu tukio tangu limetokea masaa 72 tayari yamepita. Je, Tegis anastahili kucheza mchezo wa leo wa Singida dhidi ya Simba? Swali.